Wewe sana.
Nimesalimika.
Umemkumbuka yule wa UK?
Ah.
Haya, oh, hata umemkumbuka. Ona we Kutru, hata umemkumbuka na arĩa me online. Asante sana Muhesh, nataka tureje. Naona ukimalizia what you're doing ndio turejee pale kabisa kabisa, na maundu nĩ magũkorwo me mega. Proud of Omanga, girl power. Ũcio nĩ Mayor Elizabeth Kang'ethe kũndũ gwĩtagwo UK. Ehe. Mafans othe a diaspora arĩa maratũthikĩrĩria tukauga tuko imara. So mimi nimekatalia Dr. Kaswiti Junior ti aratuire kana ndo nimekaita kai ti aragetire Dr. Kaswiti Junior. Anyway, karibuni sana. We are done. Are you ready, Muhesh?
I'm ready.
Very good. Stacy, tugeuzie kamera kwenye mrembo. Amesema ati majenzi wanamuitaje?
Msupa na wax.
Super na wax.
Msupa na wax. Amejaza billboard hapo mahali mimi huishi. Kwa hivyo kura yangu ni yake.
Ushamuona.
Bana, live.
Thank you so much. Muhesh.
Hey.
Karibu Kameme, na tutaanza na majina ndio tusikie who is Millicent Omanga.
Asante.
Yes.
Majina ni Millicent. Nyumbani wananiita Nyaboke.
Hey, tareke tuthi kahora.
Kanyaboke Omanga. Unajua Nyaboke inamaanishaje? Ni asali.
Oh, haya.
Yaani mwenye asali. Yaani nikipewa, yaani mwenye asali.
Kwa hivyo hata
Hane, mwenye hane.
Waja asali pia ni Nyaboke.
Wow. Millicent Nyamboke.
Oma, hakuna M. Wacha hizo za Nyandarua, Nyaboke.
Nyaboke.
Hakuna M. Si Nyamboke. Nyaboke.
Nyaboke. Nyandarua walu. Si ni watu wa mawalu. Wacha niandike ndio nisiseme Nyamboke tena. Nyaboke Omanga.
Omanga.
Wow. Na umesema Nyaboke ni asali. Wow, honey.
Honey.
Waja asali ni waigua. Na no ũkũrĩhiũria.
Ule mwezaga wanja Nyaboke.
Very good, thank you. Millicent Nyaboke Omanga. Amezaliwa wapi Millicent Nyaboke? Wacha tumuite Nyaboke.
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 Omanga. Mutumia Mugithi.
Aya. Kisiga.
Mutumia Mugithi. Lakini sijazaliwa Kisii.
Umezaliwa wapi mami?
Mimi nimezaliwa Nairobi.
Haya.
Nilizaliwa Pumwani Hospital.
Watoto wa hospitali tumefikiwa. Pumwani Hospital.
Nilizaliwa Pumwani. 1982.
Haya, huyu hayana shida na miaka.
30th May.
1982 30th May. So ukitupetea na calculator jua
Ai, mwache kucalculate naye miaka imeenda. Niko ka fourth floor.
Wewe ni alika ya Mama Mokera. My sister is born 82. Wow.
Niko ka fourth floor.
Ni kama 42, 43 hapo.
Kwetu ilikuwa Isili.
Aya.
Isili.
Isich.
11th Street.
Isili 11th Street.
11th Yes.
Wow, 1982.
Unajua huko tulikuwa tunaishingi hiyo street yetu ati kuna plot ya Wakisii, ati ile plot ya Wakisii, ile plot ya Wajaluo, ile plot ya Wakamba, ilikuwanga hivyo.
Plot ilikuwa ya Wakisii.
hizo masiku. Yaani, Ilikuwa plot ya Wakisii kwa ile 11th Street.
1982 you were born.
Yes.
Mamake Nyaboke ni nani?
Mamangu anaitwa Joyce.
Joyce Joyce Michoki.
Michoki. Yes.
Pia ametoka Kisii.
Ni Mkisii.
Joyce Michoki.
Michoki,
Michoki. Wow, naye baba yetu?
Baba yangu pia ametoka Kisii but he is late.
Okay, anaitwa?
Anaitwa James Omanga.
James Omanga.
Yes.
The late.
Yes.
Wow, Mungu aendelee kumlinda mahali pema peponi.
Amen.
James Omanga. Sasa umezaliwa ukiwa what born?
Mimi ndio first born.
Haya.
Kwa watoto wanane.
Mwathani.
Yes.
Wakiwa wamezaliwa wote Nairobi.
Imagine. Hii Nairobi. Yaani ni doremi, yani mama akifikisha, Ikipita tu miezi 3 anashika.
mawe.
Inakaa ikipita zingine hata tungekuwa kama wa 10.
Haya.
Kuna kama wawili wanapotelea potelea hapo, sijui like, miscarriage, hivyo hivyo.
Miscarriage, nini,
Hata tungekuwa kama 12.
Ala. First born of 8, ya watoto 8.
Yes.
Mwathani. Ehe, na umezaliwa Eastleigh.
Ehe.
Haya, mami na baba yetu pale, Madam Joyce, mama yetu Joyce na the late James, wanafanya kazi gani Nairobi?
My dad used to be a businessman. Alikuwa ana work na Kenya Telecom, Telecommunications, Kenya Post and Telecommunication. Nakumbuka ile jina ndefu. Kenya Post and Telecommunication something something. Then akaacha akakuwa, he was an engineer. Akaanza biashara. My mom was a teacher. Lakini miaka hiyo, yani sisi wa Kisii. Hey, mzee akasema, mimi wewe ni ukae nyumbani, kazi yako ni kuzaa Na kulea.
na kulea. Wow.
Mimi ndio nita provide. So my mama aliacha hiyo miaka. Actually, no, we didn't even see her.
Akiwa mwalimu.
Akiwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu primary, secondary?
Wa primary.
Primary school.
Yes. So hata hatukumuona.
Akiwa mwalimu.
Ehe. So unajua kitambo ukifika form 6 ulikuwa unakuwa mwalimu. Huko Geshagi. So hakuendelea
Kuwa mwalimu.
Sasa kazi yake ikakuwa wanasaidiana biashara pale. Na haswa sasa kazi yake ni nyumbani.
Oh, nyumbani.
Kulea watoto. Kuzaa na kulea.
Kuzaa na kulea.
Yes.
Utaingia aya, so hii biashara ni gani after ameacha pale Telepost Communication?
Yes, so he was, Like spare parts za magari na nini.
Ni biashara gani amefungua?
Yes, yeah. He was a mechanical engineer. So it was mostly vitu ya magari na nini na nini. Na kidogo maneno ya real estate kidogo, manyumba hivyo, kujenga za kukombolesha, maduka, vitu kama hizo.
Sasa pale mko Eastleigh kwa ploti ile ya Wakisii.
Ile ya Wakisii.
Nyumba inatosha hawa watoto wote? Ilikuwa kama bedroom zote zote ama mzae alikuwa mtu able?
Lakini by the time tunapata hao wote, tulikuwako tumeama. Sisi kama wanne nadhani ndio tulizaliwa hapo.
Sasa
Mna banana tu hapo na nyumba ya macurtains. Unajua kitambo unaweka nyumba, mnaweka curtains.
Oh, room moja alafu mnakaa pigwa.
Macurtain na alafu kuna ingine, yani unapata ni ploti, mnachukua nyumba kama tatu kwa ploti. Unajua kuna moja inakuwa sitting room iko na curtain, hivyo hivyo hivyo. So lakini by the time napata mtoto wa pili, wa tatu, tulikuwako tumeama.
Mhama, kabla muhame, umeingia nursery.
So nilikuwa Yes, nilisomea pale St. Teresa's.
St. Teresa's.
St. Teresa's pale kulikuwa na nursery iko St. Teresa's Catholic Church pale huko Eastleigh mwisho, karibu hapo opposite Pangani.
Eastleigh.
So nikaenda nursery hapo. Alafu standard 1 nikaanza Ainsworth Primary School iko tu pale Kamkunji. Nikasomea Ainsworth darasa la kwanza, la pili. Kafika darasa la tatu nikapelekwa boarding. Sasa nikaenda boarding sehemu ya Kajiado.
Class Guy.
3.
Oh, mi nilienda nikiwa 4. Ulienda 3.
3, imagine. Yani mpaka ukiangalia unaona kama ulikuwa unachukiwa. Lakini ilikuwa labda kutengeneza nafasi ndio watoto watoshee kwa nyumba.
Ukaenda boarding?
Nikaenda boarding. So nikakuwa boarding.
Ile ni shule umeitaje?
Ya boarding Ainsworth.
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 Kajiado.
Ainsworth ni yenye hapo Kamkunji.
Kamukunji.
Ehe, pale nilisomea.
Hapa ndipo umeenda boarding?
Hapana, boarding nimeenda ya AIC Girls.
AIC Girls.
In Kajiado.
Hiyo ni class 4. Class 3.
Class 3.
Kajiado.
Ehe.
Mwathani.
Kumekauka, kulikuwa kumnakauka huko. Nikakaa boarding hapo.
Na utasoma, were you a bright girl?
Nikasomea. Nilikuwa ko very bright. Lakini nilikuwa ko very cheeky and noisy in class.
Oh, para, para.
Sasa ilikuwa yani report for mnakuja, unafika nyumbani uko number 1, lakini unaambiwa but cheeky and noisy. Yani nachapwa. Nachapwa hii noisy mdomo hii.
Oh, mdomo kabisa.
Class yani kwa noise maker haukosi. Yani sasa nikifika nyumbani ninatandikwa. Yani uko number 1 lakini bado unachapwa kwa sababu wewe ni noise maker.
Ulikuwa na tutabia tabia.
Tu noise maker.
Lakini mambo ati ya school fees hiyo hapana kufukuziwa.
Hapana, hiyo sikupata shida kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi na bado alikuwa anafanya biashara kidogo, ilikuwa ko si mbaya. Si mbaya tu, siwezi sema tulikuwa vibaya. So mi nilienda boarding, nikakaa. Tulikaa hapo Eastleigh mpaka nikafika darasa la 7 ama 8, class 7.
Na class 7.
Kufika class 7 ndio tukahama.
Mtahamia wapi, mama?
Tukahama pahali tunaishi mpaka wa leo. Pale estate inaitwa Ehe, inaitwa Rimpa Ongata Rongai.
Pale mama yuko. Rimpa.
Ehe. Ongata Rongai. Hapo sasa ndio tulihamia. Baada nilifika kama nikiwa darasa la 7. Ndio tukahamia huko. Sasa ndio baba alikuwa amejenga huko. Tukahamia, so tukaacha ile ploti sasa kukombolesha. Ile ploti ilikuwa ni ploti ni ya Wakisii. Sisi pia tulikuwa ni wamiliki pale. Yaani ni ploti imekomboleshwa watu wengine, but pia sisi ni wamiliki. Yani tunachukua rent.
Wamiliki ni O, ni yenyu?
Yehe.
Ati oru.
Tu nyumba nyumba tu room room room.
Tule twa kugonga gonga wazee kujipanga. Kumbe Wakisii pia ni watu wa migoda ndithiraga kama Wakikuyu.
Negoro.
Negoro egeaga. Hiyo siku kama rent ilikuwa kama how much karoom kamoja hizo enzi?
Kai, hata siwezi kumbuka, lakini ni kitambo, labda thao, siwezi kumbuka, ni kitambo, labda thao, ni kitambo.
Thao maybe. Kwa hivyo mkiwa na nyumba tatu ni thao 3.
Na mko juu thao 3, hiyo ilikuwa pesa nyingi sana. Sa hiyo thao 3 saizi ni kama maybe hata 300,000 ama, unajua ilikuwa pesa nyingi sana, lakini kitambo siwezi kumbuka, nilikuwa mdogo sana pia. So tukahamia, baba akajenga. Tukahamia Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Hapo Rimpa.
Hiyo ni Rangate, ni Ongata Rongai.
Ongata Hapa kwa nani, Ngogoyo.
Yes, Rimpa.
Ngogoyo hata ndiye alikuwa amekuwa MCA wetu na ndio mjumbe wa mama yangu. Pale Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Ehe, sasa huko ndio tumeishi mpaka sasa. Mama anaishi pale.
So kabla sasa tumehama, that's okay. Sasa pale umesoma vizuri, you're a cheeky girl. Ukafikisha class 8 ukiwa boarding. Are you a performer? Umeperform pale class 8?
Nikaperform, nikaitwa Moi Girls.
Moi Girls.
Isinya.
Isinya.
Yes. So ikakuwa pale siwezi enda tena Kajiado, ikakuwa nini. So nikaenda Murang'a.
Oh, sasa mbona hujaenda Moi Girls Isinya?
Kwa sababu sitaki hiyo environment, nilikataa, alafu wazazi pia walikataa. Nilikuwa kakonda, yani unajua ile umekonda, kai.
Wewe. Na saizi unakataa kukunywa, naona unakunywa coconut water.
Lazima tutengeneze mwili ya kukimbia hii town naye. Lazima
Gutikire nyama itamenyaga hayo.
Hayo.
Ulikuwa mkonda wewe?
Yani sikukuwa na hakuna ati mafro akunya hakuna.
Guy. Mafuro.
I was the smallest in our class.
Mafuru manyaonge.
Yani mimi ndio nilikuwa kafupi kakonda. I was the smallest in class.
Ate atia?
Yani nikimaliza shule I was one of the biggest. Yani sijui ni maajabu ya Mungu.
Skeleton.
I was the tiniest. Nilikuwa kafupi kakondo, yani kadogo.
Kadogo. Haya.
Kadogo, very tiny.
Haya, wewe uko na mtoto mdogo akina Kajemo mtakuwa wakubwa.
Kuna hope.
Kuna hope. Haya, ehe.
Sasa nikaenda.
Ni jua pale ilikuwa imekusumbua ama because of going too early in boarding school?
I think nilienda hata kupata nini, balanced diet. Sasa unajua hapo hata hakuna sijui balanced diet ni shida. Unajua pale shule balanced diet mnakula githeri. Wakati wote upati maziwa, upati, alafu ile mafikira homesick kila wakati, you know. So unapata kama ukiwa yani hauna raha.
Hauna raha.
Lakini lazima sasa uende boarding. Yani kitambo wazazi si kama saizi ati mtoto wangu anambia mami I don't want this na namfanyia.
They didn't care.
Hapo ni shule hivyo basi. Mimi yani ningekataa, babangu atanichapa, ataniambia unajua niko na wangapi? Niko na wengine 8.
Wewe nitakuua.
Wewe hata nikikuweka kwa soak pit yani.
Atuki.
Niko na wengine. Niko na wengine. So nikaenda high school. Nikaingia Mumbi Girls.
Ulipata kama marks ngapi?
By then ilikuwa out of 700, I had 476.
Oh, that's good marks. 476.
Yes.
Ukaenda sasa Mumbi Girls.
Nikaenda Mumbi Girls.
Mumbi, umeingia Murang'a.
Yes, nimeingia Murang'a.
Na kabla uende Mumbi Girls, you are a parent now.
Yes.
Na ulienda boarding school ukiwa very young.
Yes.
Na unaweza ambia wazazi, is it a good thing or for you is not a very good thing?
Unajua vile sisi tulilelewa na vile tunalea watoto wetu saizi ni tofauti sana. Saizi me I would say if given, I'll not take my child, siwezi mpeleka boarding. Kama yani ukiwa na uwezo, unajua saa zingine unampeleka kwa sababu ya situation. Kwa sababu kama mimi nikienda pale unapata mama ndio alikuwa anashughulika shughulika biashara, unapata zingine huko Kisii wapi, so inakuwa baba ndio tunakaa naye sana. Na sasa kwa sababu mnakaa na baba sana na baba anafanya kazi na nini, sasa ikawa wacha niende boarding, inakuwa rahisi.
Uenda boarding. Ulienda juu ya situation.
Ehe. So hata saizi kakuwa mtu unaweza, kama unaweza kukaa na mtoto, afadhali awe day school, kwa sababu utamfuatilia, utajua ni nini masomo anafanyaje. Lakini ikiwa hawezi situation, basi unaweza mpeleka boarding. But mimi siwezi advise kupeleka mtoto boarding mapema hivyo Kwa sababu hata ndugu zangu pia na my dada zangu pia walienda boarding.
Ikiwa mdogo sana.
Okay, hawakuenda boarding nilienda, hao walienda Molo Academy. So hawakuenda boarding yenye nilienda, but still yani unaona watoto homesick, yani inatosha mtoto akiwa mdogo. Boarding ukaweza kupeleka mtoto labda akiwa mkubwa.
Mkubwa kidogo.
Akiwa mkubwa kidogo unaweza mpeleka kama high school iko sawa, lakini standard tu jameni, kwani
Class 8 high school. Na one.
So siwezi advice wapeleke boarding school kama unaweza.
Well done. So tumeingia Mumbi Girls.
Tukaingia Mumbi Girls.
Inakupeleka aje? All through unaniambia hakuna ma stress za school fees. Mzee ako sawa.
Yes, hatukukuwa na stress. Mimi whatever, Nikisoma sikukuwa na stress ya school fees.
Ukisoma.
So nikaingia Mumbi Girls. Mumbi Girls tukafanya hiyo miaka Nikifika, oh, kulikuwa baridi Murang'a.
How was it?
Ile milima tunaenda cross country milima pale, alafu shule iko pale, ilikuwa kuna mali inaitwa mjini hapo nini, tulikuwa brother school ilikuwa Mohai. Murang'a High School.
Wow, Murang'a High. Yeah, it's a top school.
So, Ndio ilikuwa brother school. So hapo hapo I was in drama first, I was in drama, I was in music, I was yani nilikuwa kwa a lot of hizo extra curriculum clubs nilikuwa nafanya sana shule na I was performing very well.
Clubs.
By the way, nikitoka Mumbi, I was the best student. Yani ukienda Mumbi Girls saizi kwa billboard yao, mwaka ile yenye nimefanya form 4, I was the highest.
Form 4. Wow. Uliperform.
Yes.
Kwa hivyo ulikuwa chopi.
I performed. And it is unfortunate. You know, when I was in Form 4 now, I remember it was, Oh, nikiwa kidato cha nne.
Rudisha Kiswahili ya kina shosho wako Turaga. Shosho wanafuata.
I remember it's 18th September. That's when my dad died.
Oh no.
Na ilikuwa ndio naelekea kwenda kufanya mtihani wangu wa kidato cha nne.
Oh my.
So alikufa na road accident.
Oh no.
Hapo tu Rongai hapo, akitoka Rongai kama anakuja nyumbani. Alikuwa kwa anaendesha gari ikakuwa head on collision. So yeye akafa on the spot.
Oh no.
Actually alikuwa amebeba jirani yetu, alikuwa amepea jirani yetu lift. So wote wakakufa pale on the spot. Hapo nani hapo hiyo depression tu, kama umetoka Rongai ukienda, kama unaenda Kiserian, kuna depression hapo Liza Hill iko Maxwell, kuna depression kidogo, ikakuwa head on collision, akakufa hapo hapo on the spot. So mi ndo nilikuwa na karibu naanza mtihani wangu, ilikuwa imebaki kama wiki 3 hivi ama mwezi hivi tuanze mtihani. Sasa ikawa nikakuja kuchukuliwa shule, walimu walikuwa kwa wameona, kumbe ilikuwa hata kwa gazeti na nini, walimu walikuwa wameona. Sasa mi sikuwa najua. So nikakaa siku, nikakuja kuchukuliwa, naambiwa kwamba kuna mambo nyumbani, sijui yani walinidanganya, sikumbuki walinidanganya vipi, wakaniambia nakuja. Nikauliza kwa sababu ni mjomba wangu, my uncle ndiye alikuja kunichukua. Namuuliza ni nini, akaniambia hapa. Nikamuuliza kwa nini wewe ndio umekuja kunichukua na si baba, kwa sababu mimi sijaivisitiwa na mtu mwingine, ilikuwa ni baba. Akaniambia ati hapana, babako ako anasikia vizuri, nafaa tuende, kuna mambo ya nyumbani ambayo tunafaa Kuongea na nini.
kuongea.
Roho ilinipiga sana.
So sikuwa najua, yani sikuwa najua ni nini, lakini nasikia tu kama baridi, nasikia kama joto, nasikia yani sikujielewa. So wakanichukua, wakanipeleka nyumbani. Kufika nyumbani ndio nikapata ujumbe kwamba mzee Ameaga.
Ameaga.
So ikawa ina mambo mengi pale. Yani unajua kwetu tuko, mimi nimekwambia ndio mtoto wa kwanza.
Firstborn.
Tuko wanane. Tuko wasichana wa sita. Alafu vijana wawili. Kijana wa kwanza ni third born. Ndo alikuwa mkubwa, by then mimi niko 17 years. Alafu sasa kijana huyo ndiye alikuwa mdogo bado pia, hakuwa mkubwa vile, alikuwa maybe kama 10 years hivi. Kama 10, kama 10 11 hapo. Alafu yule mwingine wa mwisho alikuwa ananyonya. Ndo alikuwa ako na miezi, hajafika mwaka. Ndo alikuwa ananyonya. Sasa pakawa mambo mengi, kwa sababu sasa wale watu wa nyumbani, wajomba wangu nani wakakuja. Wanasema sasa hapa huyu mama ana wasichana wengi sana.
Si walizaliwa na ndugu yao?
Ana wasichana wengi sana.
Tuigue kana nginya kwaya ni kũrĩ ngoma.
Ati hawa na hawa vijana ni bado ni wadogo na nini. Hawafai kukaa hapa sasa. Inafaa watoke hapa, tuuze hii boma.
Oh God.
Warudi kule Kisii. Waende wakakae pale walime, kuna shamba, kuna majani chai, walime pale. Kwa sababu sasa hawa wasichana, kwa sababu wasichana na madada zake, ati kwa sababu hawa wasichana wakiwa wengi hivi, wakiachwa Nairobi wataenda kufanya umalaya.
Hawa ni mandugu wa babako. Ũgũrũkie ngoko.
Sasa ikawa vita. So alafu ikawa baba alikuwa ameandika will kwamba yeye atazikwa hapa Nairobi, hapo kwetu Hapo nini.
Rongata.
Wakaleta shida, yani tukakuwa na mvurutano karibu mwezi mzima, kwa sababu tunaenda kotini, na mimi naenda kufanya Kwa sababu ya mwili, wanasema oh, mtoto wetu hawezi zikwa hapa kwa sababu tunataka kuuza hii boma, lazima tumpeleke huko Kisii, kwa sababu hapa tukimzika hatutaweza kuuza.
Na unaenda kufanya exams. Mumeenda kotini?
Sasa unashindwa mnauza nyinyi kama nani?
Na huyu mzee amezaa wasichana wengi.
Sasa ni wasichana wengi
Wakiachwa hapa.
Ati Wataenda kuzungusha kuwa na mama yao.
Wataenda kuzungusha.
Ikawa mambo mengi.
Mwathani.
Yaani tukazungushana zaidi ya wiki 3. Tukazungushana, ikawa sasa mwishowe mama akasema, mbona msiwache hiyo mwili, ashakufa, azikwe hapa, azikwe Kisii, hawezi fufuka, wachieni. Sasa mimi nikakuwa namwambia hapana mama, tutafuata vile baba alisema.
Na uko Form 4. Wow.
Naambia hapana mama, lazima tufuate vile baba alisema. Ananiambia hapana, watu hapana, watatusumbua na wewe bado unafaa kwenda kufanya mtihani, waachie tu waende na mwili. Mimi nikakataa. Mama akasema nyinyi niachie. Yaani mama yeye alikuwa amechoka, akasema waachieni, wakitaka waende wafanye hiyo mwili vile wanataka, waachieni. Kwa sababu sasa hatuwezi zidi tukizungushana hivi.
Sasa ni mali inafikiwa.
Ehe.
How big is this land tunakimbiza?
Kama 5 acres.
Oh, hiyo ni kubwa.
5 acres, alafu ina nyumba kubwa.
Hiyo Wakisii na Kikuyu ni kama hii shamba.
Mogoda.
Tuthiaga. Hey, Jesus. Ehe.
Sasa eventually mama akaacha, akaniambia wewe wacha waachanie. So wao wenyewe wakaamuka asubuhi, hata hawajatuambia, wakaenda wakachukua mwili.
Guy. Ehe.
Na wakaenda naye. Sisi tunapigiwa, tunaambiwa mwili iko Kisii tayari. Hatujajua. So ikabidi sasa mama akasema hatuwezi kaa sasa hapa, baba yenu lazima tufuate. So sisi tukaondoka, ndio tukafuata mwili Kisii. Tukaenda kufika, unajua Wakisii wanalalisha.
Against his wish.
So tukaenda pale, tukafanya na tukamzika. Bas sasa ikawa tumemzika kama Friday, tarudi Saturday niende shule Sunday, kwa sababu Monday nilikuwa naanza na mtihani yangu wa kwanza ya English ya KCSE. So tukaenda, Mungu akatusaidia, tukamaliza, tukamzika vizuri hiyo Friday.
Mimi ikabidi nirudi, nimwache mama na wengine, ikabidi nirudi hiyo Saturday, Sunday nirudi niende Murang'a. Ndo Monday nianze mtihani. So ndio nikarudi nikaanza mtihani, na yani ndio naamini kwamba Mungu ana sababu zake, na Mungu ana mipango yake, na mipango ya Mungu nadhani ni mipango mizuri. Kwa sababu sasa tunaona mi hata sikuwa nimesoma wiki 3, tunapishana na familia na nini na nini.
It's your father.
Tunapigana, mama yeye anasema achana na yeye, achana achana hizi vitu, yani yeye ali give up kwa sababu ilikuwa imemchokesha. So mimi nikarudi shule, nikarudi Mumbi Girls.
Mumbi.
Nikaanza mtihani, nikafanya mtihani na nikamaliza vizuri. So Na nikapita.
Na ukapita.
Nilikuwa index 3. Tulikuwa 120 stream tatu, tulikuwa 120. Na I was the first student in Mumbi Girls with a B plus.
What grade?
Yes.
Campus material.
So at least nilikuwa
Hata ungepata A kama ulikuwa umeacha stress.
So na nikakuwa yani wa kwanza, yani kila mtu akashangaa, yani ilikuwa yani vipi, imeenda vipi?
How?
Yani watu walikuwa na expect labda ningekuwa tu hivyo 3, kwa sababu nilikuwa index 3, labda ningekuwa hapo 3 ama nikienda kidogo 5 hapo. Lakini ndio nasema yani Mungu kuna njia zake anafungua. Sasa lakini ikawa sasa changamoto ikaanzia hapo.
Tumeacha maisha London.
Tumeacha maisha London, sasa ni turudi sasa reality. Kwa sababu mama ni housewife.
Kunywa coconut water. Hapa tunatakaga tunapeleka watu polepole, but you're very strong. Umeheal hii story ya babako unaipeana, you're very strong. That's a good thing.
It's more than 20 what years?
Doesn't matter, it's your dad.
Yeah, but we really went through a lot. We cried, we all that, yani iliisha.
Machozi ikaisha.
Yeah, iliisha. I think God also gave us grace.
Grace, yes. Haya, aha.
Kwa sababu sasa changamoto ikaanzia hapo.
Tuanzie hapo. Aha.
Sasa si nimemaliza shule. Mama ni housewife. Hawa watu sasa ndio wakakuja.
Na ameachiwa na mtoto ya kunyonya.
Ni housewife.
Si kunyonyesha.
Sasa ni housewife. Hajui kunaanzia wapi, hajui pesa. Yeye alikuwa anajua biashara ya mzee iko hivi na hivi. Zingine ako na partnership, ako na nini, kuna mali zinachukuliwa rent, kuna nini. Alafu unajua unapata wale wazee wa kitambo, saa zingine unapata wamama hata hawajui mali yake iko wapi, hajui shamba ingine. Yaani unajua ile yenye unaishi hapa, hajui ati ako na plot wapi, hajui ako na nini deal wapi, yani hakuwa anajua chochote.
Tunafikirianga tu ni huku mlima, hata kwenyu.
Yani hajui kunaenda aje. Sasa si tumeachwa peke yetu, ni yeye aanze kufikiria. Mimi ndio huyo nimemaliza form 4.
Umepita.
Watoto wengine 7 ndio hao, wengine wako boarding, wako Molo Academy, very expensive. Na wengine wadogo, wengine wako private, wako wadogo.
Wengine ananywesha.
Wengine ananyonya. Sasa changamoto ikaanza kwa sababu kwa zile biashara alikuwa anajua mandugu zake wanasema hapana, hizi ni za ndugu yetu.
Kai.
Tunachukua. Nani sasa yani ikawa changamoto, alafu ikawa kwa kitambulisho cha mama yangu haina jina Omanga. Mama yangu ako na jina ya babake, anaitwa Joyce Michoki. Jina la babake ndio liko kwa kitambulisho yake. Ni kama vile mimi kitambulisho yangu sina namba, sina jina la mume wangu. Iko jina la Omanga ambaye ni baba yangu.
Omanga. Hata mimi ni Njoroge baba yangu.
Baba yako. Sasa wakasema huyu, wakaanza kumkana. Wanasema hapana.
Huyu sio Omanga.
Huyu si wetu huyu. Wanamkana, hii mali ni yetu, ni ya
ndugu yetu.
Ni ya ndugu yetu, ni yetu, ya kulinda mama yetu, sasa ndugu zake. Sasa tukaanza hapo. Hana chochote, hajui aanzie wapi, hajui, hana, yani hajui, amechanganyikiwa. So paka pahali tunaishi, si title iko kwa jina la mzee. So ikakuwa sasa tuanze maneno ya kotini kupata letter of administration.
Ikawa changamoto because hata siku ya kumzika, kwa sababu tuliachia mwili kaenda, wakamchukua, hao ndio wako na dead, inaitwa burial certificate.
Burial certificate.
Na unajua burial certificate ndio unatumia kufanya nini? Kupata hizo mavitu na nini.
Mali.
Sasa si changamoto tuanze kutafutana ndio tupe hiyo. Sasa huyu akienda wanasema sisi hatukujui Joyce Michoki ni nani. Hatukujui. Sasa mamangu ni kutembea na mabirth certificate 8 kuonyesha Joyce Michoki ndiye amezaa nao.
Matũratheka mũno. Ũcio wĩtagwo gũtheka ũrimũ Ngai. Ati anatembea na birth certificate
8. Ati mi ndio nimezaa na huyo, hiyo kwa birth certificate hiyo tu ndio itamu identify Joyce Michoki father ndiye nani.
Hata sitaki kucheka haki.
Akahangaika na hizo birth certificate 8 kila asubuhi. So meanwhile, sasa shule Tunafaa kuendelea.
Oh, maskini akina mama.
Sasa ikakuwa naambia mama sasa ataanzaje? Ikakuwa sasa ataanza anatumana mboga kutoka Kisii, hizi managu nini nini. Anakuja, zinakuja na basi kutoka Kisii, analetewa magunia asubuhi, anazipack, anazungusha kwa maofisi.
Amerudi hoka.
Ehe, anazungusha kwa maofisi ile. Nakumbuka hizo mboga alikuwa analeta nyingi nyumbani, sasa tunamsaidia kupaka kwa hizi makaratasi za mia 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 mia. Ataenda huko building ya NSSF, anaenda kwa maofisi hivyo, anaenda building hivyo hivyo NHIF, unajua hizo maofisi maofisi. Meanwhile tukipambana Kwenye koti.
kwenye koti. No magai.
So hata vitu vingi hizo biashara zilifunga kwa sababu kama ni maduka spare nani itabidi ufunge kwa sababu inahitaji rent zile maduka. Si utafunga kwa sababu hii time yote mnapishana, sijui kulikuwa na nini mavitu, yani vitu nyingi vilisimama.
Shut down.
Ikakuwa shutdown. Kwa sababu sasa mnapishania, hakuna mtu wa kushika, inabaki status quo. Biashara yote inafungwa. Sasa ikabidi apambane kwa mboga hiyo, anaenda anapeleka na nini na nini hivyo. Sasa mimi nikawa nimeitwa University of Nairobi.
UON.
Yes.
Woi, maskini mama.
Bachelors of Commerce. Sasa wale maanko wangu bado wakasema hapana, huyu hawezi enda.
Kwa nini?
Hapo. Sisi tuna mpango. Tunataka aende medical school ndio tumpeleke Amerika.
Atoke huko.
Asome. Unajua kuna hiyo sijui ukisomea medical utaenda Amerika iko na pesa, ndio ataenda Amerika afanye nini nini nini. Wakapishana na mama pale, mama akawaachia kwa sababu yeye mwenyewe hata hajielewi.
Anauza mboga.
Ana watoto hao wengine wadogo lazima wamalize kusoma. Sasa wakainsist niende medical school.
Ndio uende Ulaya.
Ndio niende Ulaya. Sasa ningekuwa majuu wewe Akirumbo unacheza. Sasa hata kizungu yangu ingekuwa ya mapua.
My God.
So nikaenda na mi sitaki hiyo medical school. Lakini sasa utafanyaje kwa sababu wamesema sisi tutawachangia pesa school fees on condition.
Oh, kuchanga.
Yes.
Oh, sasa tumerudi mchango. Na hujai kuwa na shida ya school fees.
Ya school fees.
Wow.
On condition ataenda medical school.
Na hizi mchango
ndio aende huko Ulaya ndio akuja wasaidia watoto wengine wa saba kwa sababu sasa hatutaendelea kunini.
Hii mchango ni vitu za baba yenyu hizi sasa.
Sasa hawa ni wengine ni kama marafiki wake. Kwa sababu sasa wale wengine sasa si hao walichukua na nini hata hawana shughuli.
Wakaenda.
Sasa ikakuwa ni wale kama marafiki. Sasa wakachanga, kuna marafiki na wengine relatives wale wa umbali wa cousins na nini. So wakachanga, wakasema niende.
Atumia nĩ muona mũnyuage coconut water ũrĩa mũndũ aranyoroka rĩu maya rũciũ kaba manjũragĩre gũkũ nĩ mogoka namo mũkũmenya. Ehe.
So
Utaingia wapi hii medical school?
KMTC.
KMTC. Oh, poor girl.
So by that time ikasema hata ilikuwa kwa hata nani ndio mbunge then, alikuwa mbunge na ndio alikuwa waziri. Alikuwa ni kama babu yangu kule nyumbani, nitamwita babu yangu, alikuwa Profesa Ongeri. Ndio alikuwa waziri. So akasema, wakamwendea wakamwambia, "Tunataka mpeleke huko, school fees ni nafuu, na nini na nini, na amepita. Sasa at least nini, grades haikuwa shida kwa sababu nimepita, nimequalify kuingia university." So wakasema niende kule. So mi nikaenda shingo upande, lakini sikuwa nataka. Nikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikaona mimi siwezi. Nikiwa pale na mimi nikaanza hata nafanya biashara.
Oh, gani?
Naenda hata Eastleigh nauzia student wenzangu, yani nikikuja naenda Garissa Lodge, nikienda nanunua nunua vitu, nauzia students nini, tu panties, tu vitu tu vitu. Yani nilianza kuwa na taste mapema, but do I say?
Oh, sorry. Oh, don't shout. Clack it. Una pimp watoto pale kwenye shule KMTC.
So nanunua na uzauza nini nini. So naanza kukuwa na tupesa twangu na nini na nini. So nikaenda first year, second year.
College girls ni muraigua.
Second year. Nikifika second year nikaona mia I'm not, I can't stand this shit.
Oh, please. You're also a business girl.
Alafu this thing is more of a call than a profession. Yani ni hii vitu ya medical, yani ni udaktari ni Ni mwito.
Udaktari. Kama media. Mwito.
Yani inafaa ukuwe na hiyo roho, unaweza angalia damu mtu akikatwa. Sasa mimi hiyo nogo, yani damu, ukienda unaona wamama wanalia, watu wanasumbuka, wanateseka. Yani mimi nikaona hiyo yani kweli, yani inanivunja moyo sana. Sasa yani singeendelea. Ikafika mi nikarudi nyumbani, nikaambia mama siendelee. Mimi narudi Nairobi University, ile course niliitwa ndio naenda kufanya. Mama ananiambia, "Sasa tutafanyaje?
Tutatoa wapi pesa?
Anko zako watakataa kulipa." Nikamwambia ni sawa, mi mwenyewe tajipambania. Si nyingi, mi mwenyewe every time tajipambania. Mama yani mama analia, ananiambia, "Kimidi, rudi, wewe tu ndio tegemewe." Nikamwambia, "Usilie, Mungu tu pia ako na sisi. Mimi kama wamekataa hawalipi ni sawa, mimi nitapambana tu, talipa." Na hivyo ndio nikatoka, ndio nikarudi Nairobi University.
Utaingia?
Nikaingia, nikaenda nikajienroll mwenyewe. Sa hiyo by that time nilikuwa na boyfriend.
Aki wewe.
Boyfriend yangu who is the father of my kids today.
Aya, haya. Gai.
Dr. Francis Nyamiobo.
Dakta. Mwathani, tunaona na mdomo. Rudisheni meno ndani sasa. Anua meno, Mwaura wa jiko.
So
Umepatana wapi na boyfriend?
Umumu tuta, unajua sisi kwetu si ni Ronga. Sasa huko kwao ni Ngong. Na yeye alikuwa Nairobi University, alikuwa medical school, ndiye alikuwa ako fourth year University of Nairobi Medical
So mumepatana wapi na wewe uko KMTC?
So sasa si nimetoka, tumepatana hizi mabashbash nini nini.
Oh, umeanza sherehe?
Kidogo kidogo, yani ukiitwa birthday, si unapata birthday na nini na nini.
Kuna kitambulisho hata.
So tukapatana, tukaendelea kujuana. So tukaanza kumwambia masaibu yangu. Akaniambia, nikamwambia mi nataka kurudi Kosi yenye niliitiwa.
University.
Mi sitaki kufanya medical, nataka kurudi kufanya BCom, kosi yenye niliitiwa. Akaniambia sawa, acha basi nitakusaidia kuenroll.
Nitakusaidia.
Sasa akaenda akanitafutia maforms. Nakumbuka nini, dean ni wetu wa business school ilikuwa anaitwa Professor Mbechi, ambaye alikuwa jirani wao. Sasa jirani ya
Boyfriend.
Boyfriend, baba watoto saizi, husband now.
Tukae hata nimeshtuka nikisikia uko na husband.
Husband.
Kabla tukuja kwa mshtuko wa husband, tukae sasa boyfriend.
Sasa Akanisaidia, akaniletea forms, tukaenroll na nini na nini. Sasa yeye alikuwa anapata HELB. Ilikuwa inakujanga na bank ingine inaitwa Posta. Wakumbuka kuna bank ile ya Posta. So mi nikaambia sasa, si nimechangachanga tu pesa twangu, sijui unapata niko na kaka 28K na yeye amepata yake ya HELB. Akanipatia.
Ukaingia shule. He, Ngai.
Ya HELB. Nikaenda nikalipa. Niko tu na hiyo pesa hiyo term. Yaani na niko macho ngumu, nikaingia. Na nikaanza
kusoma. Ala.
Na sasa naendelea na tu biashara twangu. Sasa biashara ikaanza kunonga kwa sababu sasa unajua pia students ni wengi. Na nini hivyo hivyo.
Bado unauzia mpaka kule.
Sasa nikaanza sasa hata biashara sasa naanza kuuza huko, nauza. Yaani nilikuwa na clients kama Kenyatta Hospital. Nilikuwa hao watu wote walikuwa ma clients wangu. Naenda nanunua tu nini tu vitu tu vitu. Hey.
Shikilia hapo. He, noigua boyfriend ya university ni anjia go sponsor mama.
Cio mwana athoma.
Na Stacy no fare mararia. Stacy. Guy.
Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ.
Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing.
Ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi.
Na ningetaka kuuliza hao watu wako wa broad based, tumeona wakitukana Uhuru Kenyatta huko Nyanza, wawache. Na tunaomba Uhuru apewe heshima yake. Na ninge tutigacokia kana haria gekire atia.
Twaomba uwe baba katika safari hii, mwanzo, katikati na mwisho.
Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba.
Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Njĩtagwo.